Future is now.
Ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Rayvanny utakuta hakuna post yoyote ile. Kilichotokea ni kwamba amefuta post zake zote na haijafahamika bado kwa nini ameamua kufanya hivyo. Inawezekana pengine anataka kutoa kazi mpya. So unajua tena sometimes wasanii waga wanafanya hivyo. Tuliona Wizkid na wasanii wengi wamekuwa na utaratibu huo, wakitaka kuachia kazi mpya kuna season fulani tu labda wanaamua kufuta zile post zote za mara ya kwanza ama za zamani na kuweka vitu vipya. So inawezekana Rayvanny anataka kufanya kitu kama hicho, na ndio maana amefikia kwenye uamuzi wa kuweza kuondoa posti zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Na nina hamu ya kujua nini ambacho anataka kukifanya, kwa sababu nakumbuka yeye mwenyewe wiki chache zilizopita alikuwa na tease akiongea kuhusu ujio wake wa kazi zake mpya na vitu vingine, na kuna collab ambayo ameshirikiana na Nigeria, akawa amewataka followers wake wajaribu kuhisi ni nani pengine ambaye atakuwa ameshirikishwa kwenye huo wimbo wake. So unaona watu wengi wakawa wanashuka pale kwenye comments na nini. So inaonekana kabisa collab ambayo inakuja itakuwa ni kati ya Rayvanny na msanii kutoka nchini Nigeria, ingawa bado hajaweka wazi msanii huyu ni nani. Lakini utafahamu kwamba wimbo wa mwisho Rayvanny kuutoa unaitwa Miss Busa, na huu ni wimbo ambao amemshirikisha Dulla Makabila. Wameimba ni wimbo wa Kisengeli tuseme, sio tu kuimba, ni wimbo ambao una mahadhi ya singeli au vipi? Kwanza niambie kwako wewe, ulivyoona post za Rayvanny zimeondolewa kwenye akaunti yake Instagram, yani kaziondoa, kipi ambacho ulikiwaza kwenye kichwa chako kwa mara ya kwanza?
Tunafahamu Rayvanny ni msanii mkubwa sana, na unapoona msanii mkubwa kama yule amefuta picha zake zote, lazima ujiulize maswali mengi, nini pengine kimepelekea kufuta picha zote. Unajua katika account ya Instagram ya mtu unakuta kuna picha kali ambazo pengine anazipenda kuziona, au wengi hutumia hizi Instagram kama kuhifadhi picha zao, labda data zao mbalimbali, video mbalimbali, mtu anatumia account yake ya Instagram kama kuhifadhi. Kwa hiyo unapotokea mtu anafuta, labda umeona anataka kuanza upya, umeona anafuta zote ili kuanza upya, au pengine ni maandalizi ya kazi mpya, so anaamua kuileta kazi yake katika njia kama hii, anafuta kila kitu kwenye akaunti yake ya Instagram ili kuja kuanza upya na posti za kazi mpya, kwa sababu unajua labda asingependa kazi yake ichanganye na posti nyingine, so anapoachia kazi yake angependa tu zile posti za kwanza ambazo zipo katika kipindi hiki ziwe za nyimbo mpya. Kwa hiyo kuna mawili, labda angependa anapenda kuanza upya kwa zile ambazo zilikuwepo zamani, kuondoa zote ni kawaida. Tumeona pia si yeye wa kwanza kufuta posti zote. Tumeshuhudia watu wengi pia wakiwa wanafanya hivyo, wanafuta na kuamua kuanza upya, japo inataka moyo. Mimi binafsi ukiniambia nifute posti zote bila sababu ya msingi siwezi kufuta. Umeona, nitafuta endapo kutakuwa na sababu ya msingi ambayo itapelekea mimi nifute posti zangu zote. So kwa Rayvanny kuna sababu ya msingi, nimefikiria pengine kuna kazi mpya kama nilivyosema, au ni kuanza upya tu kwa picha mpya na posti mpya. Yeah, vitu kama hivyo.
Najaribu kuwaza zile kumbukumbu za show zake ambazo alikuwa anaweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Kuna zile video ambazo unaona kabisa nyomi lile akiwa anatumbuiza mashabiki wanavyoitika, ni kumbukumbu nzuri sana ambazo hata mtu yoyote akipita kwenye peji ya msanii anapenda kuona. So ameweza kuziondoa zote hizo, lakini tuzo vile vile za BET, zile kumbukumbu zote zilikuwepo kwenye akaunti yake ya Instagram. So unaona kwamba alichokifanya ni kama kujisacrifice ama kuamua kujilipua, kufuta kila kitu kwenye akaunti yako ya Instagram, kumbukumbu zote unaziondoa. Na kama unavyodhani inawezekana kuwa ni ujio wa kazi yake mpya, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi wakifanya vitu kama hivi. By the way, alikuja Ned Music hapa, nilifanya naye interview, naye ni miongoni mwa watu ambao wali juzi juzi kama wiki chache zilizopita aliondoa post zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram, na aliniambia kwamba amefanya hivyo kwa sababu yeye na uongozi wake wamekubaliana hii kazi mpya ambayo anaitoa iwe tu peke yake, jitegemee, isiingiliane tena na mambo ya nyuma. That's why akaamua kufuta zile posti zake zote. Lakini ukiacha hivyo, nilimtaja Wizkid na kuna wasanii wengine wengi sana ambao walishawahi kufanya vitu kama hivyo. Sasa ukiachana na swala la Rayvanny kufuta posti zake kwenye akaunti yake ya Instagram, kama umetembelea YouTube channel ya Rayvanny utagundua kwamba amemfikia namba ya subscribers Harmonize. Unafahamu Tanzania kwa wasanii aliyekuwa anaongoza alikuwa Diamond, sio? Akawa anafuata Harmonize. Baada ya Harmonize akawa anafuata Rayvanny, ndio kuna wengine Mbosso na wengine huko nyuma. Sasa ukienda sasa hivi kwenye YouTube channel ya Rayvanny utagundua kwamba amemfikia namba Harmonize, kwa sababu Harmonize alikuwa na 1.64 ama milioni 1.64 Na Rayvanny sasa hivi naye ameweza kufikisha namba hiyo ya milioni 1.64. Unajua sasa hivi YouTube wameondoa ule uwezo wa kuona mpaka zile namba zote mpaka ya mwisho. Unajua tunaposema milioni 1.64 ni milioni 1,640,000 na kitu, si ndio? Kwa hiyo zile namba za mbele baada ya 4 ngumu sana kuziona, kwa sababu YouTube sasa hivi amekuja na ule utaratibu ambao upo Instagram vile vile, kwamba mtu akiwa na followers 10,000 hawaandiki 10,000 kama ilivyo, wanaandika tu 10K. 20,000 inakuwa tu 20K ama 20K, 100,000 inakuwa 100K. So inaweza kuwa pengine wametofautiana kidogo kwenye zile namba za mwishoni zile, kwamba milioni 1 labda 640,000 na kitu, labda 45,000, 42,000, unaona inawezekana hapo wamepishana kidogo, lakini wote wameshafika kwenye level moja ya milioni 1,640,000. Kwa hiyo tunaangalia ni nani ambaye pengine ataweza kuvuka kwenda 40 na amini 65, si ndio? No, milioni 1,650,000, kwa sababu sasa hivi hapo kwenye milioni 1,640,000. Unaona kabisa ni muda mfupi sana Rayvanny ameutumia kumfikia Harmonize. Naweza kusema kwamba speed ya subscribers kwenye YouTube channel yake imeongezeka kuliko kawaida, unaona, tofauti na ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu Harmonize na yeye na Rayvanny kuna gap ambalo lilikuwepo hapo na walikuwa wanaenda hivyo. Harmonize akipanda basi Rayvanny naye yuko nyuma, lakini sasa hivi unaona kabisa speed ya watu ambao wana subscribe kwenye YouTube channel ya Rayvanny imekuwa ni kubwa, that's why ameweza kumfikia Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi wako sawa kwa maana ya 1.64.
Na ukiangalia hapo mchuano ni mkali kwa sababu wote wako katika, tuseme katika mstari mmoja. Umeona wako sawa sawa kabisa. Na unajua msanii anapokuwa labda anaongoza subscriber katika nchi yake, labda yeye ndo wa kwanza, kwake yeye unajua ni furaha, lakini pia hii ni ishara ya kwamba mashabiki zako wanakusupport vizuri, lakini pia kazi yako imekuwa na nguvu, inatembea sana. Umeona ukishika nafasi ya pili pia nafasi ya tatu, na tunaona kama anavyosema Crazy hapa kwa Rayvanny, amekuja kwa spidi sana ndani ya muda mfupi. Nafikiri ni ile tu namna ya kazi ambazo unakuwa unafanya, lakini pia ukiacha kazi, nguvu kubwa ya watu ambao wanapelekea msanii kuwa na subscriber wengi ni mashabiki. Umeona jinsi ambavyo wanakuwa na support, wanakuja katika channel yako, wana subscribe ili kukuongezea kile kiasi cha watu kuwa wengi. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wa Rayvanny katika hili wanafaa kupongezwa, kwa sababu kama sio wao ingekuwa ni ngumu Rayvanny kumfikia Harmonize, umeona. Lakini naona kabisa nguvu ya mashabiki wa Rayvanny wamesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nasubiria kuweza kuona, kwa sababu sasa hivi wote wako sawa, namba inafanana, wako sawa sawa. So nasubiria kuona nani ambaye pengine ataongeza kumpita mwenzake, umeona, kwa sababu Rayvanny amemfikia, wako sawa. Je, ataweza kumpita au Harmonize na ataamua kusogea mbele na kumwacha Rayvanny pale? Kwa hiyo ni ambacho nakisubiria kuweza kuona watu hawa, ni nani ambaye anaweza kumpita mwenzake, Rayvanny au Harmonize katika hili.
Sawa, lakini ukienda kwenye total views, kwa maana ya kwamba idadi ya watazamaji wote ambao wamewahi kutazama channel ya Rayvanny, unajua idadi hii inapatikana pale ambapo unajumlisha views za video zote ambazo zimewahi kuwa uploaded kwenye channel hii ya Rayvanny. Jumla yake wako milioni 297.04, unaona eh? Na Harmonize ana milioni 374.87.
So ukiangalia hapa hata tofauti sio mkubwa sana, utaelewa kabisa kwamba bado wanakaribiana na unaona kabisa kuna nguvu ambayo kila mmoja anayo kwa upande wake. Kwa hiyo nadhani bidii tu ya msanii husika na nguvu ya mashabiki itamfanya msanii wake pengine kuongoza kwa views wengi YouTube, lakini pia kuwa na subscriber wengi huko YouTube. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo naona kabisa hapa inafanyika ni kwa mashabiki. Wao ndio wanamfanya msanii kuwa mkubwa, msanii kuwa katikati au kuwa mdogo kabisa. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona hili linaendelea, lakini pia sasa hivi utaona kabisa ni kwa jinsi gani watu wamekuwa wakisupport kazi za wasanii wa nyumbani. Inatia moyo tofauti na zamani. Yeah.
Kuna siku tulikuwa tunafanya mjadala hapa tukajiuliza kwa nini sasa hivi spidi ya watazamaji wengi YouTube imekuwa kubwa sana. Amini Watanzania wengi wako busy sana na YouTube. Kwa sababu gani? Hizi Android zimesaidia sana. Unajua asilimia kubwa ya hizi simu za Android zinakuja wakati app ya YouTube iko installed, yani unaikuta tayari kwenye simu yako. So wewe ni kuweka tu bando lako na kujiunga, whether kufungua email, Gmail, email yako na kufungua channel moja kwa moja unaanza kutazama kila kitu YouTube. So kwa kiasi fulani imerahisisha na imefanya watu wengi wawe connected na platform hii ya YouTube kuliko platform zingine. Ingawa nafurahi vile vile kuona Boomplay, Audiomack na mitandao mingine kama Spotify inafanya vizuri vile vile hapa Tanzania. Kwa watu nao wameanza kuhamasika sasa hivi kwenda kununua ama kusikiliza kazi za wasanii huko. Anyway, wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.